Tatizo la Afrika ni kweli watu wapo, akili zipo, kila kitu kinawezekana, lakini ni nani yuko tayari?
Has long been in a very complicated system. Most of you who are young like me, we were born into this system. But that's not what we can allow Burkina to thrive.
Aliongea Gaddafi, wakasema ni dikteta, na wote wakakiri wakakubali kwamba ni dikteta kweli.
Because in this situation there are only two cases. Either we accept to fight or we remain slaves forever.
Walipomuua wakarudi na nyingine, oh, alikuwa anasingiziwa ameuawa bure.
I told you once, there are those who are slaves in their minds.
Sasa nyinyi Afrika mlizungumza nini chochote kuhusu nchi hii, kuhusu tu Afrika yenu hii?
They can only serve their master. And those people try every time to manipulate you. You must advise each other.
Hiyo haikuonekana kama ni kitu. Unajua tunashindwa kujifunza hata kwa wale wote wanaoonekana wanaonewa.
Because every situation can be exploited by these enemies of the nation to try to discourage you, to demotivate you.
Angalia Saddam Hussein. So walisema kule kuna nini?
So you must advise each other and not pay attention to certain remarks, even listening.
Kuna nyuklia ilipatikana. Haya, kuna huyo wanamuita gaidi wa dunia.
Not everyone is obliged to be patriotic.
Kuna chochote kilionekana?
You are the first patriots.
Kuna Iraki, kuna Irani.
You have decided to defend the motherland.
Si walisema pale ni nyuklia ndio inaleta shida, wakimiliki wao wataitesa dunia.
There is nothing better. Those who want to support you, let them support you. Those who want to discourage you through writings, you must close your ears and move forward.
Kwani wamemuua leo? Miaka mingapi imepita? Je, kuna chochote watuthibitishia kuwa kweli hivyo vitu wanavyoshutumu hizo nchi vimepatikana?
As for those, we will fight them here. So we must remember something.
Tanzania sisi tulikuwa na Magufuli.
Recently, there is a so-called NGO. It's not even an NGO.
Ameondoka.
Because NGO stands for non-governmental organization.
Hatuna uhakika kauawa, hatuna uhakika kafa kwa ugonjwa wake mwenyewe, hatuna uhakika nini kilitokea, wamenyamaza.
They are not non-governmental because they are funded by a federal budget, by a state. This so-called NGO produces reports claiming that the FDS and the VDP commit abuses.
Sasa tujiulize, ni kweli marais tunaokuwa nao hawa ni marais wa kutuongoza au ni marais wa kuongoza nchi nyingine?
They went in here, they came out there. Just to tarnish your morale, to scare you, to prevent you from being able to fight.
Ulaya, Marekani, sijui Ufaransa, nani huko.
No.
Kwa sababu wewe weka
Moreover, we are going to file a complaint against this NGO because
kwenye akili yako, angalia ni nini kinaendelea.
people need to understand something.
Sasa hivi tunaye Traore huyo hapo.
What is happening to us here? It's true that they have manipulated part of the populations in the Sahel here, but they didn't have that kind of
Ndani ya miaka mitatu nafikiri huyu ndo anaongoza kutafutwa baada ya rais mmoja wa
what brought such significant weapons into their ranks?
nchi gani aliyetafutwa mara nyingi duniani kupita kiasi.
It's Libya.
Alikuwa ni rais wa wapi?
Who destroyed Libya?
Ni rais wa nchi gani hapa nimeisahau.
It's this NGO, the same NGO that made false reports and gave them to those who wanted to create a rebellion so that people would intervene and overthrow Gaddafi.
Cuba. Rais wa Cuba amelitafutwa sijui mara 200 na ngapi, sijui 600, sijui 2,000. Inawezekana huyu kwa sasa ndiye anayetafutwa kote duniani kuliko mtu mwingine yoyote duniani.
And the powder keg ended up being moved into the Sahel. These millions of lives that have been taken in the Sahel, we must file a complaint against this NGO.
Miaka 3 ametafutwa ni zaidi ya 40.